Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu na kutupa pumzi na kuweza kukutana hapa. Sawa, eneo zuri la Kijichi. Sawa sawa, eh? Habari za asubuhi. Niseme karibuni sana. Pia nimshukuru Nyami Simba kwa kutualika kwenye hii place. Awali ya yote nianze tu kwanza kumshukuru mwekezaji wetu Mohamed Mo kwa kuisimamia Simba mpaka hii leo kufika, japo ameshatumia pesa zake bilioni 100, lakini japo na matusi yote anayotukanwa, lakini yeye bado ameendelea kutuvumilia. Sawa, eh? Ameendelea kutuvumilia. Sasa nakuja niseme kwamba mwenyekiti wetu Murtaza amefeli. Sawa, amefeli. Na japo anatumia maujanja ujanja, mmeona wenyewe juzi ujanja aliofanya huo juzi. Akataka kuitisha mkutano wa kijanja janja wa kiongoongo, kabeba tu wahuni huko, anataka kuwapeleka ukumbi wa JKT. Sisi wenyewe wenye Simba yetu, wanachama, wenye viti hatujui. Wamepakizana pakizana wahuni, kulikuwa kuna watu wa Yanga nani, ili wakapitishe kwamba Try Again awe mawe mjumbe wa bodi na Hassan Hassano. Wakati hawa watu Simba sisi hatuwataki, hatuwahitaji tena. Tulishaona uongozi wao, mazuri yao na mabaya yao. Kwa nini kila siku wale wale? Tunataka kuona sura mpya sasa hivi zinaipeleka Simba mbali, sura za vijana. Unaona uhuni hatukufanya huo. Na mliona katikati hapa watu walikuwa wanalalamika, kuna kadi zinatolewa huko na nini? Mlisikia kelele hizo nafikiri. Sawa, lakini tunasema hii sisi tutajuana siku ya uchaguzi. Sawa, tutajuana siku hiyo. Wao wafanye wafanyeje? Sisi tunajua kadi za mwisho zimetolewa 2011 akisaini Kabul, hapa katikati kuna kadi iliyotolewa hapa. Na hizo kadi zinazotolewa ndizo hizo wahuni sasa, wao wanajiita ma-influencer wahuni hao waliopewa kadi, kwa sababu kadi na utaratibu wake. Kadi unatakiwa uombe kwenye tawi lako, wakukalia kikao, wakuhoji. Wakisha kuhoji, wamekubaliana na wewe na wanaelewa kwa ni mwana Simba, katibu na mwenyekiti watapitisha, itapelekwa wilaya, itapelekwa makao makuu. Lakini kuna kadi zimetolewa hizi za kiuniuni, hizi za kiuniuni ndio zinazoleta shida. Zinazoleta shida. Kwa mfano sasa hivi mnaona kabisa mtu anatengeneza kwamba kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo. Sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu? Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer wakati kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo. Watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jeruti, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi. Vitu vingi tunamvumilia. Sawa. Gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu. Zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa. Mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa. Na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana akaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa. Sisi tumepiga kelele hapa, watu walikuwa wakimzungumzia. Sijui Faisal, sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji ndio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, angetuletea yule basi. Si ndio ahadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapo mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Maka unapokuwa usipotekeleza zile facilities za mkataba, maka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu. Alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri. Kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine tu, hakuna pale moto. Pale ni moto. Hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa. Mohamed Mo alipotutoa tunajua. Simba tangu miaka 70 mimi naifuatilia Simba Sports Club.
Sawa? Naifuatia Simba Sports Club. Simba ilikuwa inataka kuondoka kwenda kucheza mechi ya klabu bingwa nje. Wanakwenda kuchangishwa watu. Wanakuja kuchangishwa watu. Nyinyi wenyewe mashahidi. Hata juzi juzi wakina kina Dalali tayari kwa kubwa. Sawa, kina Dalali wanaenda kuomba watu fedha. Mshaona? Mpaka mara ya mwisho mliona hapa hata hizi Simba Day wakina mzee Dalali walimfuata Ruge kwenda kuomba hela kutoka, lakini Ruge akawaambia tuanzishe kitu kinaitwa Simba Day. Mimi nitatoa muziki na kila kitu. Ndicho hichi hapa. Ili tupate pesa. Leo Simba haihangaiki, Simba haidaiwi malazi. Simba ilifikia wakati hata jengo la Simba lilitaka kuuzwa miaka ya nyuma kwa sababu ya kuchangishana. Kulikuwa kuna mtu mzee Ramesh Patel akaokoa. Sawa, kumlipa pesa yule mtu Dodoma, tulilala Dodoma, timu ya Simba ililala Dodoma na chakula kule, wakashindwa kulipa kwa sababu ya viongozi, huyu mwenyekiti wa wanachama, kwa sababu ya mwenyekiti wa wanachama hawakulipa pesa kule miaka hiyo. Tukashtakiwa. Ikatoka oda ya kuuza jengo. Ramesh Patel, mzee Ramesh Patel, huyu mdhamini ambaye alitaka kuondolewa juzi kiuni, akatoa hela yake.
Siku tatu.
Leo inafika wewe unataka kumuondoa mzee kama mzee Ramesh Patel kiuni. Kwa nini unataka kumuondoa kiuni? Kwa nini unatuletea uhuni? Kwenye mkutano ukimbie, mara uzime taa, mara utaki kuita mkutano kijanja janja, mara utaki kufanya hivi. Mbona unatuletea uhuni? Aache uhuni mwingi. Sisi tumemchagua kama kiongozi kuja kuiongoza Simba Sports Club, sio kuja kugombana na tajiri. Sawa? Tajiri ameshatumia mpaka bilioni 100. Unasema huyu wakati fulani mlimsikia wenye Masudi hapa mjumbe, walicha kikao chao pale Magomeni. Oh, tajiri hata mchicha. Ulete na wewe kwako basi usiandike mchicha. Leo unataka yule ile ni ya biashara ujue. Unajua watu wanashindwa kujielewa. Hela inayotoa Mo ni ya kibiashara. Hata kama atatoa hela kijiko, lazima aandike kijiko. Hakuna hela inatolewa kwa biashara kienyeji. Wanasema mali bila daftari potea bila habari. Sasa yule hakuja hapa kupoteza pesa zake awatajirishe viongozi wa wanachama wajenge majumba kwa hela zake. Yeye amekuja ili apate faida na Simba ifanye vizuri, wana Simba to fly. Hata wao wanataka yule yani alete pesa wao watajirike. Sawa sawa, ili yeye afilisike. Atakubali nani kitu hicho?
Ni ngumu.
Anakubali nani kitu hicho? Kitu hicho atakubali nani? Na ndio ugomvi mkubwa huo sasa huo. Kwa sababu ya hela. Oh, weka hela. Hawezi kuweka pesa. Hawezi akaweka pesa. Alafu nyinyi mzile. Tukamilishe utaratibu. Kwa sababu utaratibu unasema yeye kufanya zile vitu alivyoviahidi mpaka pale uwekezaji ukamilike. Uwekezaji ukamilike, ashughulike na majengo Bunju, viwanja pale mjini, magorofa ya jengo upya, kila kitu. Hata uwekezaji mbona tunamkwamisha? Kwanza mpaka leo Mohamed Mo ana moyo, ana moyo. Matusi yote lakini bado anatoa hela yake. Kitu yote kinakwenda hata serikalini. Mimi nao nisema hata serikali. Kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanatumika kumkwamisha huyu. Nafikiria watu wa upande wa pili Young Africans hao waliokuwa kwenye serikali ili wanakwamisha hii, wanalikwamisha tuende kugombana wao waweze kufanikiwa. Kuna shida gani kumpa timu Mo? Apewe Mo. Toa mtu wako upande wako. Si mwanachama wa Simba anaruhusiwa kugombea uongozi huko? Hajagombee. Twende kazi. Lakini haya mambo timu ina wenye viti wawili. Hata mtu huyu nimekalia mimi na msao na 51. Kweli una brand ya Simba ni kubwa, lakini tangu mwaka 36 mpaka hapa tunakuja kumuomba Mo. Kwa nini brand si kubwa hii? Mbona haikujiletea hela yenyewe? Huyu amekuja mbunifu sasa akaingiza hela, akatia hela. Brand ndio inajiuza. Kama sio tulikuwa tuna akili kweli, viongozi waliopita walikuwa na akili tangu miaka hiyo. Hii brand hata Mo asingechukua timu leo. Singekuwa imejiuza yenyewe tu. Singekuwa tajiri. Kwa nini leo tukaombe pesa kwake? Kwa nini tukamuombe miaka hiyo? Aje kuwa? Sasa mimi niseme tu Jerry utasijifananishe. Yeye anaweza kuwa kuchukua Simba hawezi. Hela hiyo hana. Kwa sababu hata yenyewe mkataba unaonekana kabisa ukwake mgumu. Mkataba mkubwa. Kauchukua tu kama kaingia chaka. Hana hela hiyo kama kaingia chaka. Na wala wasije kumdanganya hawa akina CGB, si wakina nani wanakwenda kuchukua hela kula 200 200 kina Mnandi. Sawa, watamdanganya, watamtia umaskini. Watamtia umaskini. Yeye akitaka afanye kazi yake ya uzabuni, tumsapoti, tununue jezi, mzabuni wetu, itakuwa kitu kizuri kabisa. Lakini akijajiingiza huku, hofu yangu kwake inaweza biashara ikamshinda. Kwa sababu gani? Watu tayari wameshaanza kuingia kinyongo na kununua jezi. Kwa haya anataka kufanya yeye, kwa sababu atakuja kutulia Simba. Sicho kilichomleta Simba hicho. Kilichomleta Simba yeye atengeneze vifaa vya Simba bora ili tununue. Sawa, sio kuja kutia vurugu, kubeba mainfluencer, na wale mainfluencer wanamuumiza yeye. Anakaa nao siku moja, anapiga nao picha, wakitoka wanalipuka mtaani. Apewe, yenda apewe timu, Yesu afanye nini? Sasa hicho mimi nimuombe tu mwekezaji Jerry, Afanye kazi yake iliyomleta Simba ya mkataba wake kutengeneza vifaa. Japo vitu vingine havitekelezi mpaka leo, lakini tunajaribu kumvumilia. Sasa akitaka kwamba mkataba nani aendelee na mambo yake haya. Kwa sisi kilichomleta Simba yeye ni kutengeneza vifaa. Alete vifaa vinavyotakiwa, alete skafu, ni kila kitu cha Simba kitakiwa kiletwe. Sawa, vitu vingine hakuna, bendera, kofia, sijui skafu, sijui ni hakuna. Vitu vingine vinatengenezwa hapa mjini nafikiri. Sawa, matokeo yake unakwenda kubeba machao na wapa hela, wakapiga piga kelele huko, watakuvunjia soko la biashara. Mimi hofu watavunjia soko la biashara. Wao wanaangalia kula hela tu. Sasa tunatakiwa ifike wakati serikali tu, niiombe serikali, nimuombe rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili swala letu apewe maagizo waziri wa michezo BMT, ili swala liishe. Swala liishe. Sawa? Swala liishe. Mo apewe timu tu. Apewe timu, mambo ya mwenyekiti wa huku itoke tu. Mwenyekiti akiwa basi atoke kule, si mwanachama. Si mtu aliyomteua yeye, lakini si mwanachama wa Simba. Lakini mambo kutoka huko, si umetoka Lindi huko, una njaa yako, unakuja hapa kwa mwenyekiti sasa unaona hapa hapa sasa. Sawa? Kwa sababu nimeshindwa kwenye siasa, umeshashindwa kwenye siasa, sasa unaona pale kwa Simba za kuja kupigwa. Mtu ulikuwa muuza mchele hapa Tandika hapa. Ulikuwa unakuja wakati na mashati ya Bahama pale nini pale ukumbi wa Oysterbay. Tunakaa kule kwenye viti kumbe baada ya kupewa timu kwa kina Kaburu kupata matatizo kupewa ile kusimamia na kuja kuwa mwenyekiti kwa Mo, umepata hela sasa unaona wewe unataka kushindana na Mo sasa. Unamfitini Mo sasa. Kwa sababu ulikuwa wewe kiongozi. Kaburu na Kaburu na mwenzie nani na mwenzie Aveva walipopata matatizo tukampa yeye asimamie kuwa mwenyekiti wa upande wa wanachama kushughulikia mchakato. Akashughulikia mchakato. Ulipoanza kukamilika, ulipoanza kuwa kidogo umefikia hatua fulani. Kuja kwenye uchaguzi ujao tukamtaka agombee, akagoma, akasema mimi nakwenda kwa mwekezaji. Bwana, nakwenda kwa mwekezaji. Hata leo umeshindwa kwa mwekezaji, leo huku unataka kurudi kuna nini? Kuna nini? Kama mwekezaji kule kija kumeshashindwa naye kitakutoa. Kaa tu pembeni. Usitutafutie mwali bwana, hatutaki biashara hiyo. Sawa, hatutaki biashara hiyo. Inafika mpaka wakati sasa kuna wengine tu kwa sababu ya njaa zao, huyu mgeni na mwenzie Bosco wanamuuliza huyu nyumbani kwake, wanatafuta kwenda kutafuta nini? Na hapo wanapomuuliza ndio iko ofisi ya huyo mtu. Na ndio maana karipoti Police Central, ameripoti kwa utaratibu. Chochote katika mkutano huyu, hiyo wao watakuwa answerable na huyo anayewatuma. Sawa? Wao watakuwa answerable. Huyu amefuata taratibu za kisheria. Huyu kafuata tu protocol za kisheria. Lakini ingekuwa mtu mwingine tungetafutana kimya kimya tu. Kimya, wewe umenitafuta nyumbani kwangu mimi? Wewe umenitafuta nyumbani kwangu mimi nakutafuta wewe. Taratibu kimya kimya hivyo hivyo. Tukaushane kimya kimya. Alafu kitaeleweka tu. Lakini ukafuata utaratibu mwindi. Unasikia? Kafuata utaratibu mwindi. Imefikia wakati leo mpaka mtu mwingine chawa chawa kabisa yani. Anaishi kwa kupewa vitu vya watu, mtoto wa kiume anaishi kwa kupewa vitu vya watu. Na wanaume, mwanaume anapewa vitu. Unajengewa nyumba, unapewa gari, alafu leo unakuja kushindana na huyu mtu, gari kanunua mwenyewe gari lako kwa jasho lako. Wewe una paso, wewe una paso. Haya, wewe umepewa hali ya juzi hapa na mwanaume mwenzi, alafu mwanaume mwenyewe Mwarabu. Kuna nini? Kuna nini unachopewa? Mwingine mtu mzima kabisa na midevu, anakaa na midevu kabisa. Mimi nasema Muhindi, wewe Muhindi wewe, tupambana tu. Tupambana tu. Juzi amekwenda amefanya press. Hakumsema Jeriut. Alichosema yeye kwamba haina sababu ya kuchangisha kwa sababu ulituahidi mchezaji, kutuletea mchezaji. Tunajua na wewe hela ipo, tuletee mchezaji. Au kuongea hivyo. Au ulikwenda kumsema pesa juzi ya kununua mchezaji. Mtu kakaa sijui katika kapewa jezi bure pale, mpaka kazi na mwangalia anaongea kama shida mimi ndio hajanunua jezi. Sijui kapewa jezi anakwenda kumtukana huyu. Mimi nitakwambia wewe rudi kwenu India. Huyu ni Mhindi Mtanzania. Huyu kazaliwa Tanga huyu. Kazaliwa Tanga, huyu ni Mtanzania, Mhindi Mtanzania. Ila ana asili ya Kihindi lakini Mtanzania. India ajua hata India wenyewe ndugu ana huyu.
Kama Mo.
Huyu hata ndugu India ana huyu. Kama unavyomkuta Mo.
Kama Mo. Kama Mo.
Wakienda kule wanakaa kwenye hoteli tu, wanakaa kwenye hoteli na nini kutimiza mila tu zile basi. Hawana ndugu kwa sababu tafikia kule wana ndugu kule hao. Hao ni Watanzania. Leo wanakaa na midevu yako huko. Sasa sijui ni njaa. Yaani unakubali kabisa eti mtu mzima kama yule alikuwa afisa wa jeshi. Sawa? Anakubali kuburuzwa na watoto wadogo wakina GB 64, wakina Dr. Mo, wahuni. Muhuni katoka huko mpakani huko. Anakuburuza wewe yani. Pension imeisha ndugu yangu, imeisha pension. Muhindi, nenda kwa Muhindi. Huyu japo unapoona Muhindi. Nenda atakupa, atakuwa anakupa mshahara kila mwaka. Ukasema kujeshini umemaliza mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi? Huyu uwezo kukulipa anao. Japo unafikiria unavyomuona yuko, wengine hela zao watangaze wako kimya ujue.
Hela zinakaa benki.
Muhindi atakupa Atakuandikia wewe salary slip kila mwisho wa mwezi unachukua hela yake benki kimya kimya.
Pesa zinakaa benki.
Kama una njaa, kama pension imeisha, acha kelele. Acha kelele, acheni kelele. Huyu hapewi vitu huyu. Sawa, huyu hapewi vitu. Wala hajaenda kuomba si kwa muhindi mwenzie bwana, hiyo gari pasho ya kwake. Katafuta kwa jasho lake. Wewe unakwenda kuiposti. Tupostie na wewe basi uliopewa hiyo. Alafu tukuulize umepewa hiyo unalipa nini kwa huyo mtu? Unamlipa nini? Maana sisi tunajua watu wanaochukua vitu vya bure, vitu vya kupewa. Ah, kina dada, kwa sababu anajua hata kuna siku anaweza katoa kitu. Ana kitu anacho kutoa. Wewe mwanamume una kitu gani? Mpaka unapewa vitu na mpaka unajengewa nyumba. Kuna shida hapo. Kuna shida. Akitaka midomo michafu, tutamtia midomo michafu kweli kweli huyo. Tutamtia midomo michafu, atuache. Kama anatumwa huko na house, na house mwenyekiti si nani na huyo nani mwenzake anayemsema huyo, jaribu tena wanamtuma. Akitaka midomo michafu tutapiga mdomo mchafu mpaka mwisho. Sawa? Wewe nani unakuja wewe tu? Si wewe muhindi, muhindi wa mwanachama, mwanachama hai. Anaingia kwenye mkutano mkuu. Ni mwanachama hai. Leo unakuja wewe muhindi una kadi. Kadi yenyewe umeipata lini wewe? Umeipata lini? Wewe na muhindi nani kaanza kupenda Simba muda mrefu? Mtu anahoji, ni haki yake kuhoji. Kwa sababu ni mwanachama halali, ni haki yake kuhoji. Kitu cha Simba anapoona kinakwenda wrong, yeye ni haki yake kuhoji.
Anafuata katiba.
Sawa, ni haki yake, anafuata katiba. Leo wewe unakwenda kumpinga kwa sababu umepewa 200 ya kunywa chai huko au umepewa jezi, unakuja kutuletea vitu hivyo bwana. Sasa hatutaki fujo. Na tunajua hizi fujo wanazozianzisha si kutuma watu wauze majumbani kwa watu ili lengo lao kuja kuvuruga uchaguzi. Hauvurugiki uchaguzi. Tutakwenda mpaka mwisho, tutapiga bato mpaka mwisho, kitaeleweka. Kitaeleweka. Narudi tena Jeriut, tafadhali sana Jeriut. Fanya kazi yako ya mkataba wako wa kutengeneza vifaa vya Simba. Kama hela tunajua hela uliokuja nayo ndogo. Huu mkataba umekubana, mkataba mkubwa sana. Na ndio maana baadhi ya vitu vingine huleti. Tutakuvumilia ndani ya miaka 5 hiyo. Hela yako jazia jazia ili ulete mwakani kofia ulete nini. Lakini ukianza kuwapa ma influencer, pengine wewe ukapewe timu, kitu hicho hakipo. Kitu hicho hakipo ndugu yangu. Sawa? Kitu cha hakipo. Sisi ni Mohamed Mo pekee ndio tutatembea. Mohamed Mo ndio tajiri wa mpira. Mafanikio yote ya mpira wa nchi hii, hata timu ya taifa unaikuta kwa sababu ya Mo hapa alianza. Kwani wao zamani walikuwa wanaleta wachezaji au upande wa pili walikuwa wanaleta wachezaji kimataifa hapa? Si baada ya kuona Simba imefanya vizuri, Simba imeweka structure yake vizuri, imemleta Senzo Masingi za hapa. Ndio maana wakamuiba Senzo ili aende na kula akaweka structure nzuri. Sasa leo unamdharau mtu kama huyo? Ameitoa Simba kuja kuchangisha, tulikuwa tunapiga bakuli kwenda kuomba kwa watu. Leo unasema mtu katumia bilioni 100, alafu unakuja wewe mjinga mjinga tukula yako yenye tabu. Unasikia? Njaa tu, umepewa hela za chips huko. Leo tunakuja kumtukana Mo. Bilioni 100 kitu cha mchezo unafikiri? Simba yenyewe hatuna uwezo wa kulipa bilioni 100. Hata kesho Mo akisema mimi Simba basi sitaki hela yangu hii hapa. Nataka hela yangu nirudishiwe. Sasa mtu anakuja, uliandikisha wapi? Wewe unakaa wewe unatoka taa nyekundu hujui una hata 100 ya mandazi. Unakwenda kuuza unaona mwanamke mjinga. Ndio maana hata mchicha anaandika. Wale wenyewe hivi vitu wanasaini. Hata kijiko yeye anaandika. Ndio maana imefika bilioni 100. Yeye akisema mimi timu basi sitaki, anarudi hapa. Yeye mtu wake huyu. Si mimi, si Mangungu, sio Masudi wala sio Dr. Muba. Yeye anarudi na mtu huyu, anakuja kudili na huyu. Si ndio mtu wake anachukua hela yake? Hawa wana saini kwa ajili ya hii, wamesema kwa ajili ya hii. Yeye anarudi na huyu hapa na huyu. Anakuja kusimama na hii. Twende mahakamani. Ndio unapokwenda kumpa timu bure sasa. Kwa sababu itatoka kule katumia kweli hizo 100. Wewe umeshaona kwa kiongozi yote ameshasema anatoka kukana. Wanasema pembeni pembeni, toka live tukusikie useme moja tumia bilioni 100. Mwende mkashindane mahakamani huko.
Wanaogopa.
Bilioni 100 Simba lipa. Tutalipa basi tunazo.
Wanaogopa.
Na ikisha kuwa sheria kimahakama tu, kila kitu cha Simba anakichukua. Ndio utampa timu bure sasa hapo. Na huna kelele tena kwa sheria za mahakama. Lakini bado hataki hicho kitu. Yeye anataka yeye kwa sababu mwana Simba, Simba tubakie nayo, yeye awe mwekezaji, tuendelee kufurahia. Lakini wanakuja wahuni wachache. Sasa kwa chuki zao, Pengine kwa sababu zamani ilikuwa hela za usajili wanapewa wao, wanachezea hiyo kwa Dubai. Sasa hivi wanasema twende kila mtu nione. Sawa? Ndizo chuki hizo sasa. Wameleta hapa wachezaji karibuni mara tatu, hata huyo aliondoka huyo. Huyo alikuwa kwa tajiri aliyomuondoa mwenyekiti. Kasajili watu hapa miaka 3 hapa. Wakina sawa dogo, sio wakina nani, sio wakina Bauba. Mpira umeisha. Unasikia?
Wakina Ukajefa, ikifika mwisho wa dirisha wachezaji karibu 9 10 wanavunjiwa mkataba, mao wanalipa hela. Sasa imefika wakati yule mtu naye amechoka. Sawa. Ili mradi tu baadaye watupe lawama kwa tajiri kwamba si hatusajili, anasajili tajiri. Ni uongo, kwa sababu hata mwenyekiti wa Simba yuko kwenye kamati ya usajili. Kwa sababu hata hela zikitoka, na ndio maana ukuta juzi Selemani Mwalimu, swala la Selemani Mwalimu limeshindikana kwa uzembe wetu sisi, wa kiongozi wetu sisi, upande wetu kachelewa kusaini. Upande ule ulisha saini, yeye kachelewa kusaini, kachelewesha tu ili mipango ya kule, ili mtu mwingine kwa upande wa kule ajifichie kwa sababu uwanja hajajenga. Ionekane kama kafanya pigo kumchukua Selemani Mwalimu Simba, wanachama wao, mashabiki wao wabakie na Selemani Mwalimu, wasiulizie uwanja pale tulipochimba dawa hapajengeki, mpaka leo hapajengeka. Mmeona kuna tofali lote pale, kuna mfuko wa simenti umeshuka hapa. Sasa niwaambia kesho tutajenga uwanja. Sasa hizi ni mbinu zinatoka upande wa pili wakishirikiana na baadhi ya viongozi wetu, ili mradi sasa tunasema hivi, tajiri haondoki, tajiri yupo sana, wataondoka wao, watakufa wao, tutawazika. Tajiri yupo, hata kama atakufa tajiri, lakini bado familia yako Simba ipo.
Apepewe.
Mimi nimemaliza.
Apepewe.